Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Leo kwenye makala fupi tunaongelea kuhusu rupia. Rupia ni pesa iliyotengenezwa na Wajerumani. Sarafu zake zina madini ya shaba na fedha tu. Hata hivyo, kuna sarafu moja iliyotengenezwa na madini ya dhahabu. Hiyo ndiyo inayotafutwa, inajulikana kwa jina la Tabora Bond. Ilitolewa mwaka 1916, lakini haikuweza kusambaa sehemu kubwa, na sehemu kubwa ya sarafu hiyo ilihifadhiwa ikiwa ndani ya masanduku yake. Kwa nini pesa hizo zimefichwa hivyo? Wajerumani ni watu walioelimika zaidi karne ya 17, ya 18 na 19, sababu ya mambo waliofanya miaka hiyo ya zamani. Teknolojia kubwa na miundombinu kuanzia ujenzi wa madaraja, nyumba, reli, meli, migodi na kadhalika. Hata vitu walivyoficha kwenye vita ya kwanza ya dunia huwezi kuvitoa. Walifanya mazindiko makubwa sana, na miongoni mwa mazindiko ni kama haya yafuatayo. Waliweza kuweka nyoka wakubwa na nyuki wengi ambao hawafi wala kuama kwa miaka yote hiyo. Na kwenye sehemu za mito na kwenye maziwa pia kuna mali zao, ambapo pia waliweka aina ya chunusi kwenye mito na maziwa pamoja na majoka makubwa.
CIA base na ubalozi mdogo huko Mbalizi Mbeya, wakipaita Utengule Court Hotel. Lengo ni kumonita pilikapilika za Wajerumani, na kuna jumla ya site takriban 5264. Hizi ni zile kubwa kubwa za rupia na hazina za Mjerumani. Haya yalifanyika baada ya vita ya pili ya dunia.
Yapo maeneo mengi sana hasa mkoani Mbeya na wilaya zake Wajerumani walitumia kuficha mali zao. Hazina hizi kwa Tanzania zipo nyingi na watu hujiuliza zipo wapi? Kuna hazina nyingi sana ambazo Wajerumani waliacha nchini Tanzania. Pia kuna hazina kubwa sana ya serikali ipo pale Tukuyu, jengo la mkuu wa wilaya. Hilo jengo lipo juu ya mlima na chini kuna shimo kubwa sana na mlango wa kuingilia upo kwenye ofisi ya mkuu wa utamaduni. Miaka 10 iliyopita kuna Wajerumani waliomba kukarabati bomba la mkuu wa wilaya, lakini watu ama wananchi wakashtuka, wakamwambia Lasi, akazuia ukarabati huo wa hilo bomba. Kiufupi kuwa Nyerere aliamua kujenga magereza na JKT na shule, sehemu ambazo alihisi kuna hazina au madini ya Wajerumani walioacha. Inatakiwa kuzingatia wakati unaenda kwenye hizo hazina au madini ya Wajerumani, maana kuna mitego ya kifo, hasa kwa hazina zilizofukiwa ardhini. Mfano, huwezi kuzitoa mpaka uwe na Wajerumani wenyewe na ramani zao. Na Mjerumani mmoja alikamatwa akitokea eneo la pori la Selous akiwa na ramani pamoja na madini. Nyerere alipokwenda Marekani baada ya kupata uhuru, kilichompeleka huko ni kuomba msaada wa kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kalimposhi. Sasa wakati anatafuta watu wa kujenga, akaenda kwa Rais JF Kennedy wa nchini Marekani. Na kipindi hicho JF Kennedy alipojua jamaa ni kichwa, akamwambia Marekani haipo tayari kuisaidia Tanzania, sababu tu tulikuwa washirika ama tupo upande wa China na Urusi ambao walikuwa wapinzani wa Marekani. Ila JF Kennedy, rais wa Marekani, yeye binafsi akampatia Mwalimu Nyerere kitabu ambacho akisoma kitamsaidia. Ni kitabu gani? Tutaendelea. Usisahau, ili kupata stori kama hii nyingine isikupite, subscribe channel yetu.
Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science.
Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.